Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, tulikuwepo kwenye issue ya kiredio Are you sure, uko sure kama sikosei, ambapo ametokea mastaa tofauti tofauti. Tuko na jamaa ambaye sasa hivi najua mnamjua, anafanya vizuri sana TikTok na mitandao mingine ya kijamii. Mambo ni aje bro?
Bana, poa sana.
Unyama sana.
Uhakika mimi niko sure.
Unatisha kabisa.
Yeah.
Nataka tuzungumze kidogo. Mimi ni kwa mara ya kwanza nafanya na wewe interview. Anajua haikuwa rahisi kuwepo hapo ulipo. Imekuchukua miaka mingapi kukaa hapo ulipo?
Mi nasemaga labda mi nina bahati sana kwa sababu hakuna cha miaka mingapi. Mi nimeanza kufanya TikTok videos za ushauri mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 25 nakumbuka ndo nimefungua akaunti ya TikTok. So nafikiri ni kipindi kifupi, ni mwaka mmoja sasa kama na miezi kadhaa. Kwa hiyo ni bahati tu mimi nimefanya kwa kipindi hicho kifupi and nikaweza kufahamika kwa kiasi fulani.
Kabisa, TikTok yako ikatembea.
Of course.
Hivi unakumbuka clip ipi ambayo au ushauri upi ulitoa ukawa kama umewagusa watu na clip ikatembea?
Kuna video moja nilikuwa nasema siku hizi mi nipo tu, unipigie simu usinipigie ni sawa, uni blue tick uni grey tick ni sawa, kikubwa si wewe unanilisha nikiwa na njaa, mi sina stress. Hiyo ndio video ya kwanza ambayo ilienda viral zaidi, ilikuwa ina views zaidi ya milioni 1 na kitu ndani ya masaa 24. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida, yani kwa haraka haraka kupata views zao wengi, na ndio hiyo ilinifanya nikafahamika zaidi, kwa sababu ile video ilifanya watu wengi waiposti.
Ambacho sio kitu cha
Ilikuwa ina challenge videos karibu 76,000 zinaenda, sio 76,000, zilifika hata laki, ambayo ukiangalia sasa hivi wasanii wakiona wamefikisha videos hizo 100,000 za challenge, wasanii wana enjoy sana. Kwa hiyo mimi niliweza kufikisha kwa hiyo video moja tu, na nyingine na nyingine zikaendelea kufanya vizuri.
kabisa. Nataka kujua ndio ilikufanya ukaachana mambo ya media kabisa, kwa sababu tulikuwa tunaonana
Hapana, mi nimesomea journalism by professional kabisa, mi ni mwanahabari, lakini hiko ninachokifanya sasa hivi hakikunifanya mimi kustop kufanya uandishi wa habari, kwa sababu ilinikuta wakati ambao pia tayari mimi nilikuwa nimestop mambo na uandishi. Umeona? Wakati mwingine unabidi ujaribu vitu vingi kwenye kutafuta mafanikio yako. Mimi niliamua kuacha uandishi wa habari kwa sababu niliona kwa kipindi fulani ilikuwa hai work out kwangu vizuri. Kama unavyoelewa wewe utakuwepo kwenye hii tasnia, unaelewa kunayo namna fulani unaweza pia usinufaike kwa haraka kama unahitaji mafanikio. Kwa hiyo mimi nilistop kwa kiasi fulani ili nijitafute, alafu kama nitarudi nikiwa kama mtu mwingine, kwa sababu tasnia ya habari ni sehemu ambayo mimi naipenda zaidi na nafurahi kufanya kazi nikiwa kama mwanahabari. Kwa hiyo nitarudi nikiwa mtu mwingine. Yeah.
kabisa. Na tuzungumze kwa hapa, kama ulikaa kimya hivi kama clip zilikuwa hazitoki, nikajiuliza mimi shabiki yako, nikawa sizioni, ingawa sasa hivi naziona sana. Ukimya ule ulisababishwa na nini?
Nilikaa muda mrefu kidogo kwa sababu niliingia kwenye mashindano ya Bingwa. Kwa wale ambao wanafuatilia Star Times nadhani watakuwa naelewa. Mashindano haya ni kama Big Brother kwa wale ambao labda hawajui vizuri. Ili ni take time kubwa mimi kuwepo humo. Huwezi kutumia simu, huna access ya kujua nini kinaendelea outside na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa kwenye shindano la Bingwa, na baada ya kutoka pia nilikuta akaunti yangu imekuwa banned ya TikTok. Kwa hiyo kidogo nili take time hata kufungua akaunti nyingine kwa sababu nimetoka tu kwenye Bingwa, nilikuwa bado inabidi niweke mambo sawa na nini. Baada ya kuweka mambo sawa, then boom, tukaanza tena TikTok, and so far so good. Ni kwamba tulianza fresh kabisa from the scratch, sifuri, na sasa hivi account inaenda kwenye 100,000. Tunatafuta tena zile 600,000 zilizokuwa banned na TikTok.
Kwani hivi changamoto ilitokea wapi mpaka kuichukua
Sina hakika sana kwa sababu kuna community guidelines za TikTok wenyewe. Kuna mambo na copyright, kuna mambo na zile kutumia maneno ambayo ni harsh pengine sometimes, kwa sababu unakuta kuna watu wana report zile videos. Na wakati mwingine hata kama video sio mbaya, lakini account yako ikiwa reported sana na watu, TikTok hawako vizuri kwenye securement ya hizi account zetu. Kwa hiyo unaweza ukakuta wakai ban kwa muda fulani kutaka kuona pengine huyu mtu alibaniwa kimakosa, unabidi uappeal ndo waje waifungue.
kabisa?
Yeah.
Au wewe ni kati ya watu ambao kwa sasa hivi unatazamwa sana, na kama unavyodai umerudi muda si mrefu na bado unaona mashabiki walikuwa wamekumisi. Nataka tuizungumze. Vijana wanakuja wengi wanafanya pia comedy, kwa mfano Ikram Cheche, na wanapata mafanikio. Nataka nijue kwenu nyie watu wa TikTok mnapataje kipato?
Sijui watu wengine watatafsiri vipi mafanikio, lakini binafsi mimi naamini kwenye kile ambacho nakifanya kimenipa mafanikio makubwa sana. Kwanza tu kufahamika.
Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa nasimama kama mwandishi, mimi nahoji watu, lakini kwenye event nakuja mimi kama mtu ambaye nimealikwa special appearance na mimi nafanya kuhojiwa pia. Ina maana that means kuna hatua nimeipiga. Licha ya hapo, connection ambayo nimeitengeneza ni kubwa sana. Leo hii nina uwezo wa kumface mtu nikiwa na jambo langu na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo sipendi kuzungumzia in term of money tu, kwa sababu hela zipo tunapata, hata kuna watu ambao wamefanikiwa bali hata na mambo ya wao kuwa maarufu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imefanya maisha yanaendelea na pia tumeendelea kutengeneza uwanja mzuri, kufahamiana na watu, kujua vitu mbalimbali na vitu kama hivyo.
Kabisa. Clam Vevo alitoka akazungumza, ametengeneza more than bilioni 2 na nadhani imekuwa ikizungumzwa sana na kwa baada ya bodi ya filamu kumuita nadhani na nini, ikaonekana kwamba hiyo ndio ilikuwa sababu. Nataka wewe uiweke clear, kwa sababu ni mtu ambaye unafuatilia kila kitu, kwamba unaamini kwamba hiyo ndio ilikuwa sababu, na je, ni kama aliwakosti wenzake labda?
Siko kwenye side nzuri ya kuliongelea hilo, lakini naweza nikasema mamlaka ya bodi ya filamu ni jopo la watu na sio mtu mmoja. Pengine labda ni maneno ambayo watu wa mtaani tu wanaongea, lakini mpaka wamemuita na hata wao mimi nilipata nafasi ya kuisikia hiyo taarifa yao. Walielezea kwamba kulikuwa na taratibu phase za wao mpaka kuweza kuwakamata, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa ya kutolewa moja kwa moja kwao kwa wahusika. Baada ya hapo wakafuata taratibu nyingine mpaka wao kukamatwa. Ina maana kunayo namna pengine Clam na wenzake walilegea kidogo kwenye kupata mawasiliano mazuri na wahusika. Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi unaiona wapi tasnia kwa maana ya comedy na vitu kama hivyo?
Watu wa comedy wanafanya vizuri kwa sababu leo hii tumekuja kwenye jambo la ndugu yangu Kiredio na unaona mwitikio wa watu ni mkubwa. Licha ya hivyo, kuna macomedian wengi sasa hivi ambao wametokea kwenye mitandao na wanafanya vizuri. Leo hii tunamwongelea mtu kama Mwanya, he's my brother. Napenda sana ninapozungumzia comedians wa mitandaoni, basi Mwanya pia ni mfano mzuri kwa sababu nimekuwa nikiona vile ambavyo anafanya kuanzia mwanzo from the scratch mpaka sasa hivi. Mwanya amekuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Pia hata Kiredio kwa kipindi fulani amekuwa one of my very good friend kwa karibu zaidi. Kwa hiyo naona pia steps zake mpaka kufikia sasa hivi, unaona anaita show yake mwenyewe na watu wote wanafika, ni kitu kikubwa sana.
Kabisa. Kwenye kwa Ikram labda na Cheche na wengine macomedian kwenye bodi ya filamu wanasema kwamba ni kama ikishaonekana kwamba umejipata au kuna kitu unaingiza ndo serikali labda inakuona. Ili wewe una nini cha kuweka kwenye?
Hapana, hapana. Unajua muda mwingine watu wanafanya vitu kiholela, umeona eh? Kwa watu wanavyofanya vitu kiholela, madhara yake ndo kama haya. Unaweza ukawa na jina kubwa, ukishafika kama wewe kweli unaona una pesa hiyo umeipata. Tusifanye vitu kiholela, tusifanye vitu kimazoea. Tujaribu kufanya vitu kiprotocol na vile ambavyo vitu vinatakiwa, kwa sababu leo hii pengine kilichowakosti ni kufanya vitu kwa mazoea. Naamini kuna YouTubers wengi ambao wanafanya vitu kama hivyo, inabidi waelewe kwamba kuna taratibu za YouTube na vitu kama hivyo. Hata kama unafanya vitu mitandaoni, kuna taratibu za kufata. Kwa hiyo hawa watakuwa mfano mzuri kwa wengine pia.
Kabisa. Mimi nikushukuru kwa muda wako, naona ndugu zangu.
Sawa, shukran sana.
Asante sana kwa muda wako.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.